Ndugu zangu katika imani, wale tuliokuwa na matatizo, wale tuliokuwa na umaskini, wale tuliokuwa na maradhi, istaghfirullah, muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuomba Allah msamaha yaweza ikawa ni sababu ya Allah kukutatulia na kuondoshea matatizo na shida ulizokuwa nazo. Na tukiendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tukaacha kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi sio katafuta mchawi, usije ukamlaumu mtawala wala ukamlaumu waziri wala ukamlaumu sheha, bali kwanza ilaumu nafsi yako, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى خلق العباد بقدرته وحكمته، ثم أمرهم بطاعته والقيام بعبادته، ووعد على من قام بعبادته وطاعته الفوز العظيم، وتوعد على من عصاه بالويل والضلال المبين. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake kwa uwezo wake na hikma zake nyingi. Kisha Allah subhana akawaamrisha waja wake kusimama katika jambo la kutekeleza ibada zake na taa zake, na akawaahidi wale wote watakaosimamia jambo la taa, jambo la ibada zake, basi Allah amewaahidi wao kupata kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Kama qala rabbuna subhana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Allah subhanahu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika huyo amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ni hivyo hivyo Allah subhanahu akawakemea wale wote watakaomwasi yeye na watakaokataa kutekeleza taa na amri zake. Allah amewakemea wao kwamba watapata upotevu na watapata adhabu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ya'si Allah wa rasulahu, na yoyote atakayemwasi Allah subhanahu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, kwa hakika amepotea tena upotevu uliokuwa wazi. Ibadallah, inna dhunuba wal ma'asiya da'un khatirun la budda lahu min dawa. Ndugu zangu katika imani, hakika madhambi na maasi ni gonjwa la hatari mno ambalo linahitajia dawa. Bila ya kutibiwa gonjwa hili, basi watu waweza wakapata adhabu, watu waweza wakaangamia fi dunia wal akhirah, duniani kadhalika akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yaqulu sahabiyu aljalil, na kwa ajili hii ndiyo maana anasema sahaba mtukufu Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, inna likulli da'in dawa, hakika kila gonjwa lina dawa yake. Wa inna dawaa adh-dhunubi alistighfar, na hakika dawa ya madhambi watu wanaoyafanya ni kuleta istighfar na kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo dawa ya gonjwa baya, gonjwa la madhambi na maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yaqulu Qatada, ni hivyo hivyo anasema Qatada rahimahullahu ta'ala, inna hadha alqur'ana yadullukum ala daikum wa dawaikum, hakika hii Qur'ani inakufahamisheni kuhusiana na gonjwa lenu, kadhalika inakufahamisheni kuhusiana na dawa ya hayo maradhi na magonjwa yenu. Kisha akasema fa amma daukum fadhunubu, ama gonjwa lenu linalokusibuni nyinyi ni madhambi. Wa amma dawaukum falistighfar, ama dawa ya madhambi yenu au dawa ya makosa yenu na magonjwa yenu mnayoyafanya ya madhambi, dawa yake ni kuleta istighfar na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waliahamiyati listighfar, na kwa umuhimu wa istighfar, wa fawaidihi alazima, na faida zake zilizokuwa kubwa. Akthara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi min dhikri listighfar, amekithirisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kutaja sana istighfari kwa sababu ya umuhimu wa istighfar na kwa sababu wa faida zinazopatikana katika istighfar. Au liannana kulluna mukhti'un mudhnibun, kwa sababu sote ndugu zangu katika imani ni wakoseaji, sote ndugu zangu katika imani ni wenye kufanya madhambi, na haya madhambi tunayoyafanya ni gonjwa baya sana ambalo lisipotafutiwa tiba, lisipotafutiwa dawa, basi laweza likawafanya watu kupata adhabu fi dunia wal akhirah, kupata adhabu duniani, kadhalika kupata adhabu akhira. Kwa ajili hiyo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akataja sana istighfari katika kitabu chake. Fataratan ya'muru ibadahu bih, baadhi ya wakati Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waja wake jambo hili la istighfar, kwamba walete istighfar na watubie kwake. Yaqulu al-Maula subhanahu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfirullaha, namtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Hapa Allah subhanahu anawaamrisha waja wake walete istighfari kwa wingi. Kadhalika Allah akasema tena, wa anistaghfiru rabbakum, namtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wataratan yamdahu sahibah, na baadhi ya wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anawasifia wale wenye kuleta istighfar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akielezea sifa za waja wema, miongoni mwa hao akawataja wal mustaghfirina bil ashar, na wale wenye kuleta istighfari katika nyakati za usiku. Kadhalika Allah akasema wabil ashari hum yastaghfirun, na kwa wakati wa usiku wao waja wema huleta istighfar na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah akasema tena walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao pale wanapoyafanya machafu wakayafanya madhambi wakayafanya maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, basi humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru bidhunubihim, wakataka istighfar, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya wakati kwa kuwahamasisha na kuwahimiza waja wake jambo la istighfar, anataja kwamba yeye anawasamehe wale wanaoleta istighfari na kurejea kwake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'mal su'an, na yoyote atakayefanya uovu akafanya madhambi akafanya maasi, au yadhlim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akamtaka msamaha Allah subhanahu. Amemkosea Allah kwa madhambi mbalimbali aliyofanya, imma kumshirikisha Allah au kufanya madhambi mengine katika kabairu dhunub au saghairu dhunub. Almuhim, amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli mbalimbali ya dhambi.
Thumma yastaghfirillaha, kisha mtu huyu akamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, basi atamkutia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah ni mwenye kusamehe kwa wingi, kadhalika ni mwenye kuwahurumia waja wake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru ibadahu bilmusara'ati ila maghfiratihi, ni hivyo hivyo Allah subhanahu anawaamrisha waja wake wakimbilie na wafanye pupa kuuendea msamaha wake. Yakulu rabbuna subhana wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na ukimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardi, kadhalika ikimbilieni pepo, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, alistighfaru shi'aru al-anbiya'i was-salihin, istighfar ni nembo ya manabii na ni nembo ya waja wema, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an namna waja wake wema kuanzia manabii wake walipo wakimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa haraka sana wakirejea kwa Allah na wakimuomba Allah msamaha kwa dhambi walizozifanya. Abuna Adam alayhi salam, baba yetu Adam alayhi salam, wakati alipokatazwa na Allah subhanahu kula katika ule mti, hatima yake Ibilisi akamshawishi mpaka akaula ule mti. Baada ya kugundua kwamba amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi wote yeye pamoja na mke wake Hawa wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha, kama Allah subhanahu alivyosema, akinukuu alivyosema maneno hayo Adam alayhi salam pamoja na mke wake, Rabbana innana zalamna anfusana, ewe Mola wetu hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana wa tarhamna, na ikiwa Allah hukutusamehe na kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, kwa hakika Allah tutakuwa sisi ni miongoni mwa waliokula hasara. Ibadallah, tusipomuomba Allah msamaha na akatusamehe madhambi tuliyoyafanya, lanakunanna minal khasirin, basi kwa hakika wallahi tutakuwa miongoni mwa wale waliokula hasara. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametaja alivyoomba kadhalika nabii wake Nuhu alayhi salam kumwomba msamaha Allah subhanahu, na yeye kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa manabii Nuhu alisema, Rabbi ighfirli wa liwalidayya, ewe Allah subhana, na kuomba unisamehe mimi na wazazi wangu, kadhalika na waumini wote, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala utusamehe. Kadhalika Nabii Musa alayhi salam wakati alipoifanya ile dhambi ya kumpiga mtu konde akamuua yule mtu, baada ya kugundua kwamba ameifanya dhambi, amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, naye kwa haraka sana akaomba msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Nabii Musa alisema, Rabbi inni dhalamtu nafsi, ewe Mola wangu hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu, faghfirli, basi Allah nakuomba unisamehe. Faghafara lahu, Allah akamsamehe nabii wake Musa alayhi salam. Ni hivyo hivyo na sisi tukirejea kwa Allah subhanahu, tuna makosa mengi ambayo tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukirejea kwa Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anayasamehe madhambi yetu. Ndugu zangu katika imani, turejee kwa Allah subhana na tumuombe sana msamaha kwa makosa tuliyofanya. Kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni katika wale ambao walikuwa wakikithirisha sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kama ambavyo hadithi ameisimulia al-Imamu Abu Daud rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa wakimuhesabia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika majlisi moja, katika kikao kimoja, Mtume alikuwa akisema Rabbi ighfirli wa tub alayya, ewe Mola wangu nakuomba unisamehe. Rabbi ighfirli, ewe Mola wangu nakuomba unisamehe, wa tub alayya, pokee toba kwangu Allah, nakuomba unisamehe. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah alazim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, salatu wassalamu ala rasulillahi alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم مرارا وتكرارا بتقوى الله جل وعلا فإنه قد فاز المتقون. Mtume sallallahu alayhi wasallam maswahaba wake walikuwa wakimhesabia katika jilsa moja akiyasema maneno haya, Rabbi ighfirli wa tub alayya, e Mola wangu nisamehe na upokee toba kwangu.
Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe na ni mwingi wa kusamehe. Alikuwa akisema maneno haya katika majlisi moja mi'ata marra, mara 100 akiyasema maneno haya. Kadhalika Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu anakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuomba Mtume amfundishe dua ya kuiomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambia Abu Bakar aseme, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika innaka antal ghafurur rahim. Anamfundisha maneno haya ya kuomba msamaha, ya kuleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anakwenda kwa watoto wadogo, anawaambia istaghfiru li Umara, muombeni msamaha Umar ibn al-Khattab. Anawaambia watoto wadogo mtaani, muombeni msamaha Umar ibn al-Khattab, fa innakum lam tuznibu, kwa sababu nyinyi watoto wadogo bado hamjafanya madhambi, muombeni msamaha Umar ibn al-Khattab. Kadhalika Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu katika waja wema anasema Abu Huraira, inni la astaghfirullah, hakika mimi namuomba msamaha Allah, wa atubu ilaihi, na natubia kwake, kila yaumi alfa marra, kila siku natubia kwa Allah mara 1000. Ndugu zangu katika imani, istighfar ina faida nyingi kwa yule atakayedumu kumwomba sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi istighfar ina faida nyingi. Miongoni mwa faida na matunda ya kuleta istighfar, takfiru sayiat, ni kufutiwa madhambi mtu aliyoyafanya, kama tulivyoitaja aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman ya'mal su'an, yoyote atakayefanya ubaya akafanya uovu, au yadhlim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, atamkutia Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa msamaha. Kadhalika Allah subhanahu katika hadithi al-Qudusi anasema Allah subhanahu, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtuuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ndiye ambaye nayasamehe madhambi yote, fastaghfiruni aghfir lakum, basi niombeni msamaha mimi na mimi nitakusameheni. Kwa yoyote atakayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na akang'oka kwenye madhambi yale na akaazimia kwamba hatorejea tena kwenye madhambi yale, yajidillaha ghafuran rahima, atamkutia Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kadhalika kuleta istighfar ni sababu miongoni mwa sababu za watu kuepushwa na adhabu ya pamoja na kuepushwa na mabalaa mazito mazito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu wao hali ya kuwa wanaita istighfar, wanaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, watu watatu walikwenda kwa al-Imam Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, wakamshtakia na kumlalamikia, kila mmoja ana kadhia yake. Mtu mmoja kaenda kulalamika kuhusiana na ukame ulio katika mji wao, hakuna mvua. Mtu mwingine kaenda kulalamika kuhusiana na shamba lake, mazao hayamei, yanakauka ovyo. Na mtu mwingine kaenda kulalamika kuhusiana na ufakiri na umaskini aliyokuwa nao. Watu hawa kila mmoja aliyekija kwa al-Imam Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, kila akimaliza kushtakia jambo lake anamwambia istaghfirillah, muombe Allah msamaha. Akija mwingine na kadhia yake anamwambia istaghfirillah, muombe Allah msamaha. Ndugu zangu katika imani, wale tuliokuwa na matatizo, wale tuliokuwa na umaskini, wale tuliokuwa na maradhi, istaghfirullah, muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuomba Allah msamaha yaweza ikawa ni sababu ya Allah kukutatulia na kuondoshea matatizo na shida ulizokuwa nazo. Na tukiendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tukaacha kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi usije ukatafuta mchawi, usije ukamlaumu mtawala wala ukamlaumu waziri wala ukamlaumu sheha, bali kwanza ilaumu nafsi yako, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi watu waliokuwa nayo mpaka kwanza wale watu wenyewe wabadilishe yaliyokuwa katika nafsi zao. Kwa hivyo tukitaka mabadiliko, Allah atubadilishie, Allah atupe neema, Allah atuondoshee umaskini na ufukara, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe sana msamaha Allah subhanahu kwa makosa mengi ambayo tunayafanya, na tukirejea kwa Allah subhanahu, basi Allah subhanahu atatusamehe. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri Baada ya kuambia watu hawa watatu, kila mmoja anampa nasaha kwamba istaghfirillah, watu waliokuwepo pale wakamuuliza, kwa nini kila anayekuja na kadhia yake unamwambia istaghfirillah? Al-Imamu akasema, ma qultu min indi shay'an, sikusema kutoka kwangu mimi chochote, hali niliyosema mimi sikuyatoa kwangu. Inna Allaha ta'ala yaqulu fi surati Nuh, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Nuh. Nuh alisema faqultu astaghfiru rabbakum, basi nikasema, nilisema kuambia jamaa zangu, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafara, hakika Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa yeye ni mwingi wa kusamehe. Katika faida za kuomba msamaha kwa Allah subhanahu, mtapata nini mkimwomba Allah msamaha? Yursilis samaa alaykum midrara, Allah atakupelekeeni mawingu yenye kunyesha mvua kwa wingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Allah atakupeni kwa wingi, atakumiminieni kwa wingi mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na Allah atakujalieni, atakutengenezeni mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezeni, atakuwekeeni mito. Ibadallah, hizi ni miongoni mwa fawaid na ni miongoni mwa maelezo ambayo yanatuhimiza Waislamu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi mengi ambayo tunayafanya kila siku, kila wakati tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kutupata adhabu fi dunia na huku akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika makosa ambayo watu wengi wanayafanya katika siku ya Ijumaa ni kuchelewa kuingia msikitini kabla khatibu hajapanda kwenye mimbar. Ni makosa makubwa. Ambaye ana tabia hii ya kuchelewa chelewa atakikana aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na arejee kwa Allah na afahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana yaumul jumu'a, itakapofika siku ya Ijumaa, kana ala babi kulli masjidin, kunakuwa mlangoni kwa kila msikiti malaika yaktubuna al-awwal fal-awwal, wanakaa malaika milangoni wanaandika mtu wa kwanza na wa pili mpaka atakapopanda khatibu katika mimbar, basi malaika hufunga madaftari yao na kukaa kitako kusikiliza hutuba inayotolewa. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ukija msikitini khatibu kashapanda kwenye mimbar, fahamu kwenye orodha ya watakaopelekwa mbele ya Allah subhana waliohudhuria Ijumaa katika msikiti huo, orodha yako au jina lako halimo katika orodha hiyo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.